Kwamba afisa wa polisi aliyeshtakiwa kwa kosa la kumuua kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Meru amewasilishwa katika mahakama ya Meru hivi leo kwa ajili ya kutajwa kwa kesi inayomkabili. Mshukiwa huyo alifika mbele ya Jaji Francis Gikonyo kujibu mashtaka ya kumuua kijana Evans Njoroge mapema mwaka huu. Tunajiunga na mwandishi wetu George Maringa ambaye yuko Meru kuifuatilia kesi hii. George, habari za asubuhi, hebu tueleze, amesomewa mashtaka, ameyakubali, amekanusha, namna gani kesi hii?
Bila shaka si jambo Lofty pale studio, na aliyefanya ama aliyetekeleza tendo hilo mshtakiwa Leaky Maina aliwasili mbele ya hakimu Francis Gikonyo na kukataa ama kukanusha madai yale ama mashtaka yaliyosomewa ambayo ni kumuua Evans Njoroge ambaye alifahamika kama Kidero na wanafunzi wenzake katika chuo kikuu cha Meru, na vile vile ameweza kukanusha madai hayo. Na kesi ilivyoendelea Lofty ni kwamba leo alikuwa anasomewa mashtaka na aliweza kukanusha na akasema kwamba na ikasemekana kwamba hapo kesho ndipo hakimu, wakili wake na upande wa mashtaka wataweza kukutana ili waweze kujua kwamba kama iwapo ataachiliwa kwa dhamana. Manake wakili wake Leaky Maina ambaye ni afisa wa polisi aliyetekeleza tendo hilo aliomba kwamba aachiliwe kwa dhamana, na ndipo ikasemekana kwamba kesho waweze kukutana ili wajue iwapo huyu Leaky Maina ataachiliwa kwa dhamana. Na bila shaka jambo hili lilivutia wengi, vile vile familia na wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, haswa viongozi wa chuo kikuu cha Meru wamefika hapa katika mahakama hii ya Meru na kuweza kufuatilia kesi hii, na nitazungumza na mwenyekiti wa chuo kikuu ama muungano wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Meru ambaye ni Wangila wa Bomba aweze kutufahamisha mengi kuhusiana na haya, ikizingatiwa kwamba Evans Njoroge alipigwa risasi na kuuawa tarehe 27 mwezi Februari mwaka huu, na ndio hivi sasa kesi ni kama inaanza. Lofty, asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Kwa ufupi tueleze hatua za kisheria ama usalama shuleni umekuwa vipi tangu tukio hili la Evans, ikizingatiwa kwamba mlikuwa mnaandaa maandamano wakati ambao Evans aliuawa na polisi?
Kweli, asante. Our security in school till today, we cannot say that is fully guaranteed, especially to my student leaders who are here. We are receiving frustrations both internally and externally as we really go ahead about this issue of justice. So we are calling even upon the nation to protect us. Like yesterday, we had planned for a peaceful procession all the way from Meru University to the court. But I received an order overnight today telling me that I should not appear anywhere the premises of the court with my colleagues. But because I knew my appearance is paramount and I had no otherwise but to appear in solidarity with the parents as we seek justice route for Njoroge.
Naam, asante. Nitazungumza sasa Lofty na mwenyekiti wa viongozi ama viongozi wa wanafunzi nchi nzima KUSA aweze kutueleza mengi, maanake wametoka KUSO, wametoka hadi kutoka Nairobi kuja hapa kuhudhuria kesi hii. Naam, asante sana kwa kuungana nasi. Ni nini haswa kilichowaleta ikizingatiwa kwamba mauaji haya yalitekelezwa katika chuo kikuu cha Meru?
Kwanza kabisa mimi jina langu ni Anthony Manyara. I'm the chairman University of Nairobi Students Association. I'm also the president of Kenya Universities Students Organization. The reason as to why we have come here today, tumekuja hapa sababu tumekuja kusimama na mmoja wetu ambaye ni mwanafunzi wa Meru University. Ametufanyiwa kitendo cha unyama sana, na ni vibaya sana kusikia kwamba kwa hii nchi it is becoming so difficult to give justice to people. There's a lot of insecurity in the country, insecurity amongst students and also from the police. Mimi leo nimekuja hapa ku criticize mambo na injustice, of course social injustice. Nimekuja na viongozi wote wa across the country, that is from all other universities under that umbrella body KUSO. Tumekuja leo kusimama na hawa viongozi wa Meru. Kitu yenye najua ya kwamba saa hii ni ati viongozi wa university they are no longer safe. Mimi nakuja leo kuambia Ministry of Education, Ministry of Interior Security that tafadhali tusaidieni ku safeguard the security Of comrades. Leo nimekuja sana sana to just safeguard around three articles of the Constitution. That is Article 26, 37, 47 and 48. Article 26, it is the most elementary, the right to life. Wakati unapata mtu anaenda afanya kitendo cha unyama kama kuua mwanafunzi, na ambaye mwanafunzi ni mtu fulani hana kitendo yoyote ile ya criminal, is not a criminal, is not a thief. Kama jana tumekuwa na mwanafunzi mmoja ameuliwa akawekwa kwa barabara, and the government is doing nothing about it. Mimi nataka kusema leo categorically, we will protect Article 26 of the Constitution with all the powers that we have as student leaders. We are intellectuals, we are not fools. Especially now that we have the police coming to kill comrades, and comrades are people who are intellectuals.
Naam, asante sana. Anaarifa kwamba muda wangu umekwisha, lakini Lofty, hao ni viongozi wa vyama vya wanafunzi wa kitaifa na vilevile kutoka chuo kikuu cha Meru, na wamesema kwamba kesho watafika hapa katika mahakama ya Meru ili waweze kufuatilia kesi, ikizingatiwa kwamba kama nilivyosema awali, Leaky Maina atafika tena ili wakili wake pamoja na upande wa mashtaka na hakimu waweze kutathmini iwapo ataachiliwa kwa dhamana ama kesi itaendelea kusikizwa. Kwa hivi sasa narejesha kwako Lofty.
Naam, asante sana George Maringa kwa taarifa hiyo ambayo ni taarifa inayoendelea kufumuka. Sisi tuko hapa kukujuza zaidi. Na mtazamaji.